Moja inafanya maombi yetu kutojibiwa ama kumaliza maombi yetu nguvu. Kumbuka tunasema ya kwamba nilikuambia ya kwamba ni topic yetu ni 10 point ya ambaye zinafanya maombi yetu kutojibiwa katika jina la Yesu. Najua tunaendelea pamoja na sasa tuko namba Bwana asifiwe sana. Hilo namba nyingine inasema hivi, tutasoma pale katika First Peter 2:7 verse number 10. Na inasema hivi, disagree, disagree, disagree of others. Hiyo disagree of others, hiyo ni kusema ya kwamba haukubaliani na wale watu wengine. Yaani wewe unataka kile unasema ni hivyo. Wewe unataka, hutaki mtu mwingine, wewe unataka wewe mwenyewe. Disagree na watu wengine. Na kuna maombi ambaye inahitajika tuombe tukiwa hasa team. Kuna maombi hauwezi ukaomba peke yako, unahitaji mwenzako na ule mwingine muagree pamoja. Maana katika Matthew 18:18 inasema jambo lolote mtakaye omba, ile mtaagree pamoja, muagree pamoja, yani kuwe na agreement ya pamoja. Kwa hivyo kuna maombi ile ya agreement, na hiyo ya agreement you cannot agree yourself. Ni lazima muagree pamoja, mseme hivi ndivyo tumetangaza, tumekubaliana ya kwamba hivi ndivyo kutafanyika, tuna agree pamoja. Hiyo maombi ya agreement. So ni vizuri ile maombi ya pamoja, ile maombi mnaomba pamoja, mna agree pamoja. Lakini kama wewe hauagree na watu, wewe uko kinyume na huo mwingine, basi hiyo itasuilia maombi yako. Asifiwe Yesu. Lazima ukaweza kuagree na wengine. Na Biblia inasema hivi katika First Peter 7, 2, sorry, 2 verse number 7 mpaka 10 nasema hivi, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro rĩ goro, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie, ĩndĩ arĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao ndũtariĩ ta ũguo. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aaki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩo inene rĩa ihiga rĩnene rĩa koine. Na ningĩ ũũ, ihiga rĩa kũhĩngithania, ona norĩo ihiga rĩa kũiguithania, ona norĩo ihiga rĩa kũhĩngithania. Amu nĩ kuga, sorry, amu nĩ kũiguĩtwo, aha, amu nĩ kũgũithio magũithĩtio nĩ ũhoro ũndũ wa ũrĩa maremete naguo na noguo ũguo mathirĩirwo. No inyuĩ-rĩ, mũrĩ rũruka rũthure rwa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, rũrĩrĩ rũtheru rwa andũ a matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make we wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Namba 10, kwĩ hingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Neno la Mungu unasikia linasema ya kwamba watu wamekosa kuagree ama agreement, na tumesikia ya kwamba sisi hatuko hivyo, yaani ya kwamba kwa sababu amefanyika kuwa jiwe lililo uzima, lililo hai, na hilo lilo jiwe Ndio sasa huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu amefanyika kuwa jiwe. Na tumesikia ya kwamba hili jiwe linajenga na pia kwingine linabomoa. Linabomoa namna gani? Kwa wale ambaye hawalijui ama hawalitaki liwafanyie kazi, kwao linawakwasa, kwa sababu tunajua hata linakwasa wengine, linafanya wengine wajikwaa na wengine wanasimamishwe. Lakini inasema hivi, ukiangalia hapo verse 9 inasema ati nasi siku hizi sisi tumefanyika kuwa taifa lake Bwana, tumeunganishwa na kundi la malaika na watumishi wa Mungu ambaye ni makuhani wa Mungu, ili tukaweza kutoa dhabihu lilio hai. Kwa hivyo tukafanyika, hatukukuwa taifa teule, tulikuwa duni, tulikuwa hovyo, tulikuwa watu tu watu wa ulimwengu. Na hivyo ndivyo neno linasema, tulikuwa watu ambaye hakuna, twari rũrĩrĩ gũtarĩ, hatukukuwa kitu chochote. Lakini kwa sababu ya huyo Yesu alipokuja akatunganisha na Mungu, tukafanyika kuwa taifa teule, taifa lake Bwana. Na sasa hivi sisi wakati ule hatukukuwa taifa, maana Biblia imesema hatukuhurumiwa. Ni kwa sababu hatukuhurumiwa, lakini sasa tumehurumiwa na tukafanyika taifa teule, taifa lake. Kwa hivyo hapo ukiangalia vile inasema tumefanyika kuwa taifa. Kama sisi tuko taifa, tuko watu wengi zaidi ya mmoja. Amen. Kwa hivyo wakati unataka kutembea peke yako, kukaa kivyako, ama kutoagree na wengine, eh? Sasa hapo ndipo maombi yako inakosa kujibiwa. Yes, disagree of others. Hawezi ukaagree na watu. Kwa hivyo hapa tunasikia Biblia inasema kwasi ati no inyuĩ mũrĩ rũruka rũruka rũthure. Ukisikia hivyo rũruka, si mtu mmoja, ni watu wengi. Sasa si tumeunganishwa na Kristo. Kwa wale wote tumeitwa na tumeunganishwa na Kristo, we are one. Kwa sababu the body of Christ, mwili wa Kristo una viungo vingi. Pengine mimi inaweza kuwa ni mkono ama kidole ama jicho ama wewe ni mguu. Kwa hivyo sisi hatuko hivi, yani hatuko peke yetu. We are more. We are more, we are a nation. Yani sisi ni taifa, taifa teule, taifa ya Mungu. Na ndiposa Biblia inasema no inyuĩ mũrĩ ruka rũthure na rwa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru. Oh my God. Huh? Rũrĩrĩ rwa mũgagĩtuĩka andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe. Yani tumefanyika kuwa Wakristo, tumefanyika watu wa Mungu, na sisi ni taifa lake Mungu. Kwa hivyo wakati tunasimama, wakati tunashikana mikono na kuagree pamoja na kutangaza kitu, Mungu anafanya jambo. Kwa hivyo hata jambo hilo linaweza fungilia maombi yako, linaweza fanya maombi yako isiwe na nguvu kwa sababu ya kutoagree na wengine ama kutokubaliana na wengine. Haleluya. Yes. Kwa hivyo ni vizuri tukaangalia hilo jambo. Hilo lingine, idol worshiper. Na wakati tunasema hivyo, tunaweza tujiondoe hapo. Tunaweza jiondoa kwa hiyo mambo. Tunaweza kusema sisi hapana, hatuabudu miungu mingine. Sisi tunajua Mungu, haleluya. Hatuabudu miungu mingine, tunamwabudu Mungu. Lakini ukiangalia katika neno la Bwana, katika kitabu ya Ezekieli, angalia hii kitabu ya Ezekieli 14. Ukiangalia Ezekieli 14 litakuonyesha vizuri vile Mungu anavyosema. Kuna wakati tunaona ya kwamba hatuabudu miungu, lakini tunazo miungu. Kwanza kuna miungu ambaye si zote ambaye unaona siku hizi tunaabudu simu. Simu tu, ukishika simu kila kitu ni simu. Yani simu yani unakuta yale mambo. Yani wakati mwingi sisemi ni baya, lakini imekuwa isikue kama miungu. Yani isikue kama Mungu mwingine umepata pale. Eh?
Umeona watu wengi sana sana sana, kuna mambo wanaabudu kama miungu. Yes, na ni vizuri waangalie kama ni michezo ama kama ni movie unaona, isikufanya isikuwe inakuja kwa nafasi ya Mungu. Usikuwe unapenda jambo linakuwa kama ni kama yani umekuwa yani unaliabudu. Yani unakuta ya kwamba kila kitu unaingia kwa kitu sana, fikra zako na mawazo yako unaweka hapo, yani hata nafasi ya kumwomba hauna, nafasi ya kumwabudu Mungu hakuna, eh? Yani unakuta jambo hilo limekukamata katika fikra. Hasa simu zimeharibu watu kabisa kabisa. Haya, ni kweli. Angalia pale Ezekieli 14 mstari wa 3 na tutasoma, inasema hivi. Ukiangalia pale mstari wa 3, Mungu anasema hivi, mũriũ wa mũndũ, andũ aya-rĩ nĩmakwĩrirĩirie, nĩmakĩte na kwĩrirĩria merirĩria mĩhianano yao ya kũhoywo na ngoro ciao, na magakoragwo mũno na maũndũ ma waganu wao marĩa mahĩngithĩtie. Hĩ, anga gwakĩagĩrĩra matũre kaũndũ-inĩ ona karĩkũ harĩ niĩ. Tondũ ũcio-rĩ, aria nao ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova augĩte ũũ, mũndũ o wothe wa nyũmba ya Isiraeli ũrĩa wĩriragĩria mĩhianano yake ya kũhoywo na ngoro yake, na akoragwo na maũndũ ma waganu wake marĩa mamũhĩngithagia, ũcio angĩgacoka gũthiĩ kwĩ mũnabii-rĩ, niĩ Jehova nĩ niĩ ngamũcokeria ũhoro ũringaine na ũrĩa mĩhianano ĩyo yake ĩingĩhĩte, nĩgetha nyone ha kũnyitĩra andũ a nyũmba ya Isiraeli. Sinasikia sasa, hatineno haijaambiwa ni sanamu wanaomba ama wanaenda kwa devil worshiper, no, lakini katika mioyo yao wanaabudu sanamu na mioyo yao. Wakati unaweza kuenda kuona mambo ambayo ni ya uovu na macho yako.